Wazee wa Young Africans, lakini pia viongozi na jumuiya ya watu wengi tu tofauti tofauti wa timu tofauti tofauti wa Simba, lakini pia Yanga, Azam, KMC, Geita Gold wakiwa katika makao makuu ya Young Africans katika hii hafla ya kumwombea marehemu ambaye alikuwa ni mmiliki wa zamani wa Young Africans, si mwingine ni Yusuph Manji, ametangulia mbele za haki na tayari kama ambavyo unaona hapo mashehe wakiwa katika eneo hili husika kwa kuhakikisha ibada hiyo ya umra inakwenda vizuri, ibada ya kumwombea tajiri na mmiliki wa zamani wa Young Africans si mwingine ni Yusuph Manji. Huyu ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, naye akitoa maneno yake ya hekima, akitoa maneno yake ya busara, akitoa shukrani zake za dhati ambazo ameziona na anawasilisha kwa wazee ambao wamekusanyika kwa mwitikio huu mwanana kabisa. Lakini tukizungumzia juu ya utamaduni wa Young Africans, juu ya watu ambao waliwahi kufanya vitu vizuri ndani ya klabu hiyo, basi tunazungumzia juu ya uhasisi mkubwa na juhudi kubwa na utekelezaji mkubwa unaofanywa na rais wa Young Africans. Ingelikuwa ni tukio ambalo pengine lingelipita tu katika hali ya kawaida, lakini rais kwa kuona ni msiba mzito ambao of course uliweza kubadilisha pia maisha ya Young Africans, wa mashabiki waliweza kupata furaha na misingi ambayo hivi sasa pengine wanaiendeleza Young Africans imetokana na mwamba huyo ambaye sasa hivi yupo mbele ya haki. Yusuph Manji amezikwa pale Marekani. Tunazungumzia moja kati ya miji ambayo ni mikubwa kwelikweli, amezikwa hapo na kila kitu kiko vizuri kwa upande wa Young Africans as we speak now. Tunazungumzia juu ya mustakabali ambao ramani iliachwa na Yusuph Manji na hivi sasa ipo kwa GSM ambaye pia anasukuma gurudumu hilo, na tunazungumzia pia juu ya kile ambacho wanaendelea kukienzi, kile ambacho wanaendelea kukienzi na maboresho ambayo wameyafanya kutoka katika makaratasi ya mwekezaji wa zamani wa Young Africans.